Ukimuuliza swali anakuambia mm, mm, kwisha maneno. Hakuna kitu anakuambia. Ukimuuliza hii umefanya kwa nini? Mm.
Akaingilia kwa dirisha na akasema yeye, akaulizwa kwa nini ulitenda haya, akasema hakujua kama yeye alikuwa anaua.
Hii ni update kutoka Global TV Online. Mimi naitwa Nezia Morris. Mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la Paul Murage Njuki mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa kijiji cha Kathata, Gichugu, kaunti ya Kirinyaga nchini Kenya, anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumuua mkewe Millicent Muthoni na wanaye wanne kwa kuwakata na shoka. Kamanda wa polisi wa Gichugu Anthony Mbogo ameeleza kwamba baada ya kutekeleza ukatili huo, mwanaume huyo alijisalimisha katika kituo cha polisi cha Kianyaga ambapo aliwaeleza polisi kwamba ameamua kujisalimisha kwa kuwa amekuwa akifanya biashara ya kuuza bangi na kutaka afungwe miezi 6 jela. Kamanda huyo wa polisi anasema alipopata taarifa hizo alipatwa na mshangao na kuwaagiza askari wake wamchunguze kwa kina mwanaume huyo, na hapo ndipo ilipogundulika kwamba kumbe alikuwa amemuua mkewe na wanaye wanne. Baada ya kubanwa na maafisa wa polisi, mwanaume huyo alikiri kuhusika na mauaji hayo na kueleza kwamba alianza kumuua mkewe kisha ndipo akafuatia kuwaua wanaye wana umri wa kati ya mwaka mmoja na miaka 13. Kamanda Mbogo ameeleza kwamba mtuhumiwa huyo bado anashikiliwa katika kituo cha polisi Kianyaga na miili ya marehemu hao imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya Kerugoya ikisubiri kufanyiwa uchunguzi. Nikusihi mtazamaji wa Global TV Online, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia jina la Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Mimi naitwa Nezia Morris. Instagram utanipata kwa jina la Nezia_Morris.
Nilipigiwa simu mwendo wa saa 3 na dakika 37 na msimamizi mwenzangu akaniambia amepigiwa kutoka kwa OCS, kuna kijana amejipeleka police station Kianyaga na akiwa na bangi na amesema ameacha kama amepiga bibi yake. Na mimi nikachukua hatua nikapigia assistant chief nikamwambia nimesikia kuna kijana amejipeleka police station Kianyaga anaitwa Paul Muremi Murage, Paul Muremi Njuki. Sasa ndio assistant chief akaliniambia ako kwa hiyo shughuli, amepigiwa simu na OCS ako kwa hiyo shughuli. Venye alikuja akapata ni ukweli venye aliambiwa, akanipigia simu akaniambia ni ukweli alikuja na akathibitisha ni ukweli. Akaniambia ni kwanza nisikuje niende kwa barabara nichukue OCS ndio niwaonyeshe direction yenye tutakuja. Wakati tulifika waliniuliza anakuanga na watoto wangapi. Nikamwambia anakuanga na watoto watatu, watoto wanne na bibi mmoja. Akaniambia wameingia wamepata watoto wawili, watoto watatu na bibi mmoja. Nikamwambia hapana, kuna mtoto mdogo. Sasa ndio walifanya shughuli zao wakapata mtoto huyo wa nne. Sasa OCS alikuja, OCS alikuwa, OCPD alikuwa na DCIO walikuja na kijana. Akaambiwa apitie kwenye alipitia, akaingilia kwa dirisha na akasema yeye, akaulizwa kwa nini ulitenda haya, akasema hakujua kama yeye alikuwa anaua.
Sisi tulipata habari ya kusikia kijana yetu ameuawa, ameua watoto wake pamoja na bibi yake. Na wakati ule alimuua, alitoka hapa akaenda mpaka Kianyaga akapiga ripoti. Kupiga ripoti kwake ndio serikali ilikunja kitu kama saa 7 ikachukulia hawa waliuawa. Kwa hivyo na sisi tukakunja leo asubuhi, kwa vile tulipigwa simu tukaambiwa kijana ameua watoto wake pamoja na bibi yake. Wakati huo hii ripoti, wakati ule tulipata hii ripoti, leo hata watu ndio walijua wote, na wakati walijua ndio tulikunja hapa asubuhi kujiangalilia na macho yetu tuone ni ukweli ama ni ulongo. Lakini tumekuta wale wameuawa wamechukuliwa tayari na nyumba imevunjwa na mpaka kuku inakatwa shingo, sijui ilikatwa ni mtu akiwa na akili mzuri ama ni akili mbaya, tujui ni nini alikuwa anataka. Kwa hivyo hii kitendo tunaona ni kitendo kibaya sana. Serikali tuangalilie hii maneno, ikomeshe hii kitendo kabisa kabisa, mpaka kwa watoto wale wamebaki Kitendo ilitendeka Sunday usiku, kwa sababu watoto hao wote walikuwa na sindi kwangu nyumbani wakiwa wanaangalia TV kutoka asubuhi mpaka saa 11:30. Kwa hivyo mimi niliambia hao watoto wafunge hiyo TV kwa sababu ilikuwa imeshamuka sana, nikaona kama inaweza haribika. Kwa hivyo nikaambia hao saa zimekwisha, kwa kila mtoto aende kwake kwao nyumbani. Jamaa alikuwa huyu jamaa vile alikuwa hakukuwa akiongea. Kazi yake ni kukimya tu, ukimuuliza swali nakwambia kwisha maneno. Hakuna kitu anakuambia. Ukimuuliza hii umefanya kwa nini? Sasa jana leo asubuhi ndio nilisikia akiongea lugha mzuri, akaambia serikali yeye ndiye alianza kupiga bibi yake na shoka. Alikuwa anataka kurepu mchezana wake, ndio walianza na vita hapo na bibi yake.